Nikuwekee kiatu kwa nyumba.
Ah, sisi hapa. Mambo?
Poa.
Hey, sasa uko poa? Sisi tulikuwa tunatafuta nyumba lakini. Sasa kama tunaweza pata.
Nyumba ya kuishi.
Eh, Ya kuishi.
Nyinyi wawili.
Kwani watu wana namna gani?
Umetafutia mwanafunzi ama ni dada yako mdogo?
Mwanafunzi tena. Kwani hapa hivi mnachakua mtu ndio mpe nyumba ama vipi? Wewe ni kipenzi changu lakini.
Eh, ni kipenzi chako?
Kabisa.
Si mbaya. Ai, wewe ni mpenzi wake? Eh, haki.
Mimi bibi yake.
Umependeza.
Asante.
Ai. Sawa sawa. Hello. Habari ya leo? Kuna wageni wamekuja hapa wanatafuta nyumba, unaweza fika huku? Sawa sawa, kwa nangoja tu hapa. Sawa sawa, dakika 2. Sawa, acha niwaambie. Sawa.
Namna gani sasa?
Anakuja.
Okay, sawa sawa.
Huku hivi mnakuanga na maji?
Maji iko.
Security je?
Ah.
Na stima hivi labda mtu anashikilia token ama namna gani?
Ah, hiyo si maswali yangu sasa.
Ah,
Mtauliza mwenye nyumba.
sawa sawa.
Na atachukua muda kufika, juu kuna penye tunafaa kuenda.
Kama mko na haraka mnaweza enda.
Ah, huwezi sema tuko na haraka wakati tunataka akuje tuongee naye, maybe akikubalie, na kama tunaweza enda, either akuwa alikuwa anataka ama hakuwa anataka.
Lazima akuje ndiye awaambie.
Eh, ndio tunaulizia itachukua muda gani.
Amesema 2 minutes. Ndio sasa. Sawa, nyie endeleeni kumngoja.
Sawa. Tuna neno.
Kuna tatizo kweli?
Mimi ni ile mwenye nimekuja kutafuta nyumba hapa.
Oh, najua nimeshangaa nani huyu anafungua fungua milango.
Hapana.
Najua hizi vitu bwana, usipokuwa makini zinatembea. Ah.
Enyewe ni vizuri, lakini sasa unajua lazima naye niangalie usafi kidogo hivi, vitu kama hizo kidogo.
Hii inakuanga always clean.
Sawa sawa.
Inakuanga safi kabisa.
Ni vizuri.
Eh.
Yes.
Nyumba iko.
Habari caretaker?
Hey, salama sana.
Eh.
Mara ya mwisho ulikuwa unaishi hapa, siku hizi uko hapa?
Saizi niko hapa. Ni mimi nilikupigia.
Oh, ni wewe ndio umenipigia.
Hawa ndio walikuwa wanatafuta nyumba.
Ah, karibuni sana. Feel free, nyumba iko. Kuna hii nyumba hapa. Twendeni muone.
Okay.
Hii nyumba nimefungia huyu jamaa. Ah, fundi ya viatu wako hapa hivi. Lakini ananisumbua sana. So nimewekea kifuli. Nadhani sasa nitaenda kwa wazee nyumba kumi na mkasa, alafu nikuje tutoe vitu nione ndeka kwa store.
Na nyumba yenyewe tuseme pesa ngapi?
Nyumba si pesa mingi sana, 3,500 tu.
Sawa.
Iko na maji, stima, kila kitu. Si hata umeona mazingira huko ni sawa sawa.
Nimeona ni safi kabisa, safi kabisa.
Angalia kiwanja iko sawa sawa.
Watoto wanaweza chezea hapo wakiwepo.
Watoto wanacheza, security ndio hii, nimeweka kila kitu sawa.
Iko mzuri kabisa.
Hapa kila kitu iko sawa.
Sasa na tuseme token mtu anajilipia ama?
Token ni tunaweka yote pamoja kila mwezi. So ukilipa rent tunaweka token ya mwezi. Lakini sasa unajua kwa plot kuna masheria kidogo kidogo.
Okay. Iko sawa.
Maneno ya kuweka muziki naye juu kidogo inasumbua. Muziki usiku ni pale kidogo, makelele. Najua nimefanya hii plot kesi mingi sana ya kelele kelele, ati sijui mtu na mkewe nini. Hiyo naomba tusisumbuane kwa hiyo.
Iko sawa.
Itakuwa sawa.
Iko sawa kabisa.
Sasa, na sasa ndugu, huyu ni nani bwana?
Huyu ni kipenzi changu.
Si mwanafunzi?
Ni
Anaonekana mdogo sana.
sasa kejeli kidogo hizo. Najua lakini
Lakini najua itakuwa tatizo naye tukileta watoto wa shule. Mimi nitakuwa taabani.
siku hizi ndugu yangu mapenzi inatosha. Hata kama ni mdogo lakini amefikisha miaka yake 18 kuendelea.
Kama ako na kitambulisho hatuwezi kuwa na tashwishi.
Iko sawa.
Mimi nataka tu tuishi kwa amani. Sasa wewe feel free, nipatie namba yako, alafu nitakupigia tukuje na bwana chief, alafu tutoe vitu ya huyu fundi na kila kitu itakuwa sawa.
Iko sawa, iko sawa kabisa.
Unaitwa nani? Ni save nani?
Hata ndugu yangu fanya hivi.
Ndio.
Si namba iko hapo?
Nitakupigia.
Mimi ukinipigia mimi kufika si ngumu.
Sawa sawa.
Si nimeshajua hapa?
Asante.
Iko sawa kabisa. Nashukuru pia.
Sawa sawa, karibuni.
Mimi bora ukipiga simu mimi nakuja.
Sawa sawa.
Asante kabisa.
Haya. Haya. Ah, madam.
Eh.
Kazi nzuri sana hiyo.
Eh.
Nafurahia hiyo kazi.
Mm.
Hivyo ndio tunataka tuishi.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka niwapee nyumba.
Na ile nyumba hiyo ya mwisho hiyo ya huyo msichana, si ungetoa huyo msichana hapo ndani uweke huyo.
Nitoe vi.
Eh.
Ah.
Ungemtoa kwa hiyo nyumba ndio uweke huyo msichana, unaona huyo na bibi na bwana, umweke kwa hiyo nyumba.
Aha. Aha. Nitoe hiyo, umesema nitoe hiyo.
Utoe huyo msichana.
Sasa haina shida. Ni kama yuko leo, lakini akikuja wacha nimpatie notice kwa simu, nimwambie atoke.
Mm. Huyo umtoe.
Na siku hizi unaishi hapa?
Siku hizi niko hapa.
Oh.
Mambo hubadilika ndugu yangu.
Ni ukweli mambo badilika. Mzee yako
Ako ndani anapumzika.
utamsalimia.
Mm.
Wacha mimi niende ni prepare hiyo notice, alafu ule msichana najua vile nitafanya maono yake, nitamtoa.
Mhm. Sasa unajua huyo bwana yangu huyo Masaba. Bwana ni alali kwa nyumba anakuja saa 8. Bibi mgani unaleta kwa nyumba na wewe ulali ndani?
Na hiyo ndio tabia mimi nimekataa.
Hiyo tabia sasa mimi ikanumiza moyo kabisa, nikasema ah,
Ukaamua kujitetea hapa.
ananipenda.
Sawa sawa. Mimi nataka niende ni prepare hiyo notice.
Eh.
Nataka huyo msichana atoke.
Mm.
Najua hata sijakwambia, nilikuwa nalipia hiyo nyumba, lakini kuna mambo ikaendaenda hivi.
Mm. Eh. Aya.
Hata mimi roho yangu inaumia.
Mm.
Hata mimi niko na hiyo uchungu, lakini najua vile nitafanya.
Mm. Ah, mimi najua unajua wewe ni mtu mwingine mkali sana.
Namtengeneza.
Mimi najua utatenda.
Namtengeneza.
Eh.
Sasa in case tena mambo ikuwe mzuri utanipigia simu. Mimi tu nakimbia, nachukua gari nakimbia.
Nitakupigia. Najua hata hukujua ni mimi nilipiga.
Sikuwa jua ni wewe, sijui ni namba yako.
Eh, hii ni namba yangu.
Sawa sawa, acha mimi nielekee kazi, alafu mambo itakuwa sawa sawa.
Mm. Sawa sawa.
Nashukuru bwana.
Haya.
Mkae na amani.
Amen.
Haya.